Shalom, neno la Mungu kukutia nguvu unapokuwa kwenye vita kali ambayo huoni mbele, huoni nyuma, huoni cha kufanya. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 27, Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza alipoamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Amen. Hallelujah. Unajua kuna saa ambapo kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya makwazo, kwa sababu ya majaribu kwa mazito, moyo wa mtu unaweza ukazimia, ukachoka, ukakata tamaa. Na huyu mtu akashindwa kuendelea, akashindwa kuomba pengine, akashindwa la kufanya. Na hapa watu wengi wanakata tamaa. Wengine wanaweza kuingia kwenye ulevi, mwingine anaweza kuingia kwenye uzinzi, mwingine anaweza kuingia kwenye, mwingine anakuwa addicted, anaathirika na kuangalia movie masaa yote, mwingine kulala. Kila mtu akili yake inamuongoza kule ambako anajisikia kama sehemu ya kujifariji na kujitia moyo. Lakini leo Roho wa Mungu ananipa kusema na wewe ya kwamba unapokuwa kwenye nyakati kama hizi, usijiingize kwenye mambo yatakayozidi kukuumiza. Kama huwezi kuomba, imba, imba, weimba. Nyimbo gani? Sio za majuto, sio za kumsifu Mungu. Mwambie utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, Jehova Shammah. Mwambie Mungu unastahili sifa za moyo wangu. Katika hili bado wewe ni Baba. Tafuta hizo nyimbo za kumtukuza Mungu, msifu. Kadiri unavyoendelea hivyo, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Hii ni mikakati ambayo imetumiwa na watumishi wa Mungu Paulo na Sila. Waliimba, waliomba na kuimba. Kwa nini wanaimba? Kwa sababu kuna saa unaomba maombi yanakata, nguvu ya kuomba inaisha. Nguvu ya kuomba ilipowaishia wao, waliamua kuendeleza kwa nyimbo. Waliendeleza kwa nyimbo, Roho akashuka tena, wakapata nguvu, wakaomba tena. Nguvu zikaisha, wakaendeleza na nyimbo. Israeli wakaambiwa, mtakapotaka kuingia kwenye ule mji, piga kelele, piga matarumbeta, piga sifa. Sifa zikatikisa mji ukaanguka. Na hapa sifa zilitikisa, milango ya gereza ikavunjika, ikafunguka. Tunaambiwa kwamba Daudi aliweka walinzi waviziaji, akaweka na wana wa Asaf wamsifu Mungu. Walipoendea vita, walikuta malaika wameshuka, wamepigana vile vita na maadui zao wamekufa, wakakuta mizoga yao. Wewe leo utiwe nguvu na hili neno. Msifu Mungu kama unashindwa kuomba, kama unashindwa pia kuimba, weka kwenye redio yako. Achana na mamuvi, achana na pombe, achana na nini, havitakusaidia. Badala yake unazidi kucreate image nyingine, unatengeneza sura nyingine na expectation na mihemko mingine kwenye fikra na nafsi yako. Bora weka nyimbo za kwaya, weka nyimbo za shuhuda, weka nyimbo za mafundisho ya Mungu, weka, sikiliza, sikiliza. Una nguvu ya kuomba, sikiliza mafundisho, sikiliza nyimbo. Ukisikiliza na wewe changia kidogo hapo, imba. Nenda kanisani, nenda kwenye maombi. Kadiri unavyochochea katika hayo mazingira, na kuhakikishia vifungo vitakatika vyenyewe, magereza yataachia yenyewe, na utatoka, utabaki ulivyokuwa. Amen. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndugu yangu huyu anayesikiliza sauti hii hatabaki alivyokuwa, maana iko nguvu ya kumvusha, ya kumtoa hatua moja kumpeleka hatua nyingine, ya kumtoa magerezani na kumweka huru kwa njia ya nyimbo za sifa, kwa njia ya maombi, kwa kinguvu kidogo ambacho yuko nacho. E Bwana, ukaachilie neema malaika zako kama wale uliowatuma kwa Paulo na Sila, magereza yakavunjike, minyororo ikakatike, na nafsi ikaachiliwe huru, mpenyo ukatokee, na nguvu ya kusonga mbele iwe juu ya mtumishi wako na mtoto wako huyo anayesikiliza video hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.